Si niliwaambia hii barabara nitatengeneza? Kwa sababu hiyo mimi najua ya kwamba hii barabara ni ya muhimu kwa kaunti ya Taita Taveta na kaunti ya Kajiado na sehemu nzima ya Coast Province hapa. Kwa hivyo hii barabara karibu kilomita 67, kama serikali ya Kenya tumekubali, tumeweka pesa, contractor yuko hapa, tunatengeneza ndani ya miaka 2 hii barabara itakuwa imekamilika. Sawa sawa jameni. Mimi naelewa ya kwamba nyinyi ni wakulima, nyinyi ni wafugaji, na pia sehemu hii kuna utalii. Ni kweli ama si kweli? Na barabara hii ni ya muhimu kwa mambo ya kilimo, kwa mambo ya ufugaji na kwa mambo ya utalii. Na ndio sababu hiyo tumeweka pesa ya serikali karibu shilingi bilioni 9 kutengeneza hii barabara. Munanielewa Kajiado? Munanielewa Taita Taveta? Na ndio tumekuja hapa na viongozi wote. Hapa tuko na gavana wa Kajiado, tuko na gavana wa Taita Taveta. Kwa sababu sisi wote ni mandugu na barabara hii ni ya muhimu kwetu sote. Tumekubaliana jameni? Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba katika harakati ya kutengeneza hii barabara pia, kwa sababu tunajua msimu wa mvua inakuja hapa mbele kwa mwezi moja ama mbili, tumeambia contractor zile sehemu zote ambazo ziko na matatizo ahakikishe ya kwamba hizo sehemu zote zimerekebishwa, hata wakati tunajenga barabara wananchi waweze kutembea na kupeleka mazao yao na kuendesha biashara zao. Tumeelewana jameni? Mimi nilisimama, nilikuwa hapa Njukini. Si niliwaambia watu wa Njukini kabla ya mwisho wa mwaka uliopita, na niliwaambia hapa nitarudi na contractor, si ndio? Si contractor yuko hapa? Si mimi ndio huyo nimekuja? Si ahadi ni deni? Si nimelipa hiyo deni? Kazi ambayo iko hapa sasa ni kung'ang'ana na kutengeneza hii barabara. Tumekubaliana? Pia nimemwambia waziri kuna barabara ya Imaroro pale ambayo iko na matatizo, imeanza kupata matatizo kidogo, si ndio? Hiyo barabara pia ashughulikie. Nimekubaliana pia ya kwamba kuanzia kesho pia barabara yenu ya kutoka kwa mahali inaitwa Musau ng'ambo ile kwenda Wundanyi kuja mpaka pale Bura Station ama Bura Mission, pia hiyo barabara tunaianzisha, tuikamilishe, ndio tuhakikishe ya kwamba mambo ya usafiri katika kaunti zetu ni ya rahisi, tuweze kusukuma mambo ya usafiri sawasawa, tuhakikishe ya kwamba wananchi wanaweza kufikisha mazao yao sokoni, na vile vile tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini, Kenya isonge mbele. Tumeelewana jameni?